Konki, wewe ni no reform no election ama Oktoba tunatiki?
Kwa upande wangu mimi sio mwanasiasa. Kama nilivyosema, mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo yaliyo ndani ya moyo wangu na akili yangu ni mipango yangu binafsi au ni mawazo yangu binafsi. Siku zote nimekuwa nikisema Watanzania na Watanzania wananielewa kwamba mimi am not a politician, mimi sio mwanasiasa. Mimi naweza nikajiita mimi ni kiongozi au ni nabii au ni mtume, ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Ushanielewa? Kwa hiyo mambo ya no reforms no election, hiyo ni Chadema. No reforms no election, uchaguzi utafanyika. Kwa hizi pointi nilizokuambia, mimi sio chawa. Mimi sio chawa CCM wala mimi sio chawa wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Umeelewa vizuri?
Bana, ni kwa mara nyingine tena nakukaribisha ndani ya Mpalla Updates, tunapiga story nyingi sana na mbele yako hapa nakutanisha na Konki. Of course namfahamu, ni mmoja wa wasanii ambao wana majina mengi sana, lakini siku zote tumekuwa tukiwa tunamtembelea nyumbani kwake, tunapiga naye story mbili tatu tuweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea, mtazamo wa Konki kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea kuna jamii yetu, busara zake ni zipi. Basi tuko hapa nyumbani kwake tunapiga naye story. Konki, mambo vipi?
Shwari, salamu alaikum.
Alaikum salam, kwema?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu Mambas 24.
Umesilimu nini? Umenipokea kwa asalamu alaikum.
Mimi Mtume Muhammad ni mkubwa wangu, Yesu Kristo ni mkubwa wangu. Kwa hiyo ni lazima ni waheshimu kwa salamu. Ndio bwana, ndugu zangu Waislamu, ni salamu alaikum. Sisi wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Wengine wa Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Lakini mwisho wa siku wote sisi ni watoto wa baba mmoja ambaye ni Mwenyezi Mungu, na hawa ni wakubwa zetu, kwa maana watoto wake wa kipekee, yani special. Watoto special, Yesu Kristo na Mtume Muhammad pamoja na manabii wengine wote. Kwa hiyo ni kawaida yangu kutumia salamu hizo. So mimi ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu.
Sawa. Konki, wewe ni no reform no election ama Oktoba tunatiki?
Kwa upande wangu mimi sio mwanasiasa. Kama nilivyosema, mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo yaliyo ndani ya moyo wangu na akili yangu ni mipango yangu binafsi au ni mawazo yangu binafsi. Siku zote nimekuwa nikisema Watanzania na Watanzania wananielewa kwamba mimi am not a politician, mimi sio mwanasiasa. Mimi naweza nikajiita mimi ni kiongozi au ni nabii au ni mtume, ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Ushanielewa? Kwa hiyo mambo ya no reforms no election, hiyo ni Chadema na wafuasi wao, na wana haki ya kudai reforms kwa sababu hii ni nchi huru, sawa, freedom of speech ipo. Kwa hiyo Chadema kama wanagomea uchaguzi ni haki yao ya msingi, hakuna defenders zitawafuata kuwapiga waingie kwenye uchaguzi. Ni madai yao ya msingi wanavyoona wao, na dunia inatazama. Na vyama ambavyo vimekubali kushiriki uchaguzi na wenyewe ni haki yao ya msingi kwa matakwa yao, na wana haki hiyo. Hakuna mtu anaweza akasimama sijui ACT Wazalendo, sijui nani CCM, sijui Chauma, sijui nani, mnashirikiana unaanza kuwataki, hiyo haipo. Na pia tukija kwa sisi wapiga kura, sawa, kama wananchi wa taifa hili,
Oh, Oktoba tunatiki hao.
Oktoba tunatiki kwenda kusikiliza mikutano ya kampeni. Nina haki ya kwenda au kutoenda. Mfano mimi nimechaguliwa labda na chama, mbunge au diwani, kawa kwenye eneo langu kwa 10 years, miaka 10, siona alichokifanya, lakini chama kimemrudisha tena awe tena diwani au mbunge kwa miaka 5.
Nina haki ya kutoenda kumsikiliza au nina haki ya kwenda kumsikiliza kama ananishawishi. Na pia siku ya uchaguzi nina haki ya kwenda kupiga kura au kutoenda kupiga kura. Huo ni uamuzi wangu.
Usitishiwe.
Hakuna defender linaweza likaja kuniamsha nikapiga kura. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo Watanzania walio kwenye daftari la kupiga kura wanajitambua, ndio maana wamesajiliwa. Kwa hiyo kupiga kura, kutokupiga kura ni haki yako pia, kama kiongozi ulioteuliwa na chama ni kimeo. Ushanielewa vizuri? Yeah.
Sasa hapa bwana Konki, hebu tulizungumze hili hapa, au sio? Kuna no reform na Oktoba tunatiki. Kuna jamaa wangu mmoja akaniambia kwamba reform zikifanyika hata ndugu yako Dudu Baya anaweza kwenda kwa kule Kisesa akawa mbunge. Huoni kwamba kuna ulazima wa kupatikana reform? Au hutaki ubunge kwenu Kisesa kule? Mheshimiwa Konki bungeni.
Yeah, hilo la kuwa mheshimiwa linawezekana anytime, linawezekana kwa sababu kama nilivyosema mimi ni kiongozi kutumikia wananchi, na ndio maana usione kwenye vyama vya siasa kuna matabaka mawili, kuna wanasiasa na wasio wanasiasa. Mfano mzuri, Magufuli hakuwa mwanasiasa, alikuwa ni kiongozi, mchapakazi, mtendaji, na ndio maana alikuwa anafanya maamuzi magumu ambayo kiongozi mwingine hayawezi. Na hata viongozi waliomtangulia Magufuli, Mzee Mwinyi, Mzee Kikwete, Mkapa, walikuwa wana appreciate hilo kwamba huyu jamaa ni mashine, kakaa wizara nyingi na anatenda usiku na mchana. Kwa hiyo yule ni kiongozi mtendaji. Tofautisha na mwanasiasa. Mwanasiasa propaganda nyingi, maneno mengi, vitendo hakuna. Kwa kwenye vyama vya siasa kuna viongozi na wanasiasa. Mimi ni kiongozi, kinipa jambo ndani ya mwezi lazima nitimie. Nafikiri unanielewa, kuliko hawa waongo waongo. Tushanaelewa, nitaleta maji na maziwa, alafu anakimbilia Dodoma haonekani. Kwa hiyo mimi kuwa mbunge kwa maana ya kiongozi na deserve.
Sawa. Tuzungumzie hili hapa Konki.
Umeniuliza no reform kwamba zikifanyika sasa, ngoja sasa, kwa tunaelekea kwenye uchaguzi, zitafanyika lini?
Unakuwa mbunge kule kwenu.
Kama Chadema walidai tume huru ya uchaguzi, ndio hiyo hapo imebadilishwa jina, tume huru ya uchaguzi. Chadema wanachodai tume huru ya uchaguzi ichaguliwe na vyama vyote vya siasa, kama ambavyo tume huru ya uchaguzi ya Kenya watu wanaomba, wanatuma maombi, alafu kuna mchujo, wanachaguliwa, wanapigiwa kura, sawa, sio kuteuliwa na mheshimiwa rais. Unaelewa maana sasa hapo umeelewa maana?
Hapa nimeelewa. Wanamtoa rais kwenye madaraka ambayo anatakiwa atekeleze.
Yes. Kwa hiyo tume ya uchaguzi inateuliwa na mheshimiwa rais. Kwa hiyo kama watumishi wake lazima wasikilize anachokisema mheshimiwa rais, wanachoagizwa.
Ndio Chadema wanaona hapa tunaingizwa kingi hapa.
Yes. Kwa hiyo no reforms, kitu kikubwa ni hicho, na yani kwa maana ya katiba wanadai mabadiliko kwenye katiba, wanadai katiba mpya, ndio hiyo reforms. So tukiangalia wakati uliobaki kuelekea kwenye kampeni, sasa hizo reforms utazipata lini? Vyama sijui 10 na ngapi vimesha saini kushiriki uchaguzi, ambao wamegomea ni Chadema peke yao. Uchaguzi lazima utafanyika tu, utafanyika na rais atapatikana na ataapishwa na wabunge wataapishwa na maisha yataendelea, kwa sababu kama no reforms ingekuwa powerful, kama vyama vyote vya upinzani vingegomea uchaguzi, CCM ikabaki peke yake, ndio linakuja swala la kwamba uchaguzi ni vyama vingi, kwa nini mnafanya uchaguzi peke yenu?
Sawa.
Sio, umenielewa hapo point? Kwa nini nyinyi CCM mfanye uchaguzi peke yenu, vyama vingine vyote vimejitoa uchaguzi? Kwa hiyo hapo uchaguzi Ingekuwa ngumu kufanya. Sasa vyama vingine vyote vimesha saini, Chadema mko pekee. Kwa hiyo ni ngumu, it's too late. No reforms, no election, uchaguzi utafanyika. Kwa hizi pointi nilizokwambia, mimi sio chawa. Mimi sio chawa CCM wala mimi sio chawa wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Umeelewa vizuri?
Eh.
Mimi nazungumza kama raia, mtumishi wa Mungu, kiongozi. Mimi sio chawa Dr. Samia Suluhu Hassan wala sio chawa wa CCM. Nazungumza uhalisia na ukweli uliopo. Unazunguka nchi unadai no reforms, too late. Oktoba hii hapo bunge linaenda kunani mwisho wa mwezi nafikiri, si ndio? Bunge linavunjwa, watu wanaenda majimboni, na wale ambao sio wabunge sasa hivi wako majimboni wanaendelea
Na harakati. Wanapambania kombe huko.
wanapambania kombe kule shano, wanazunguka kila kona, jimbo moja tu watu kama CCM tu wenyewe jimbo moja wako 10, furu kulogana, furu kuwekana sumu, furu kutekana.
Watu kama 100 hivi. Hapo fulu kulogana hapo. Kama mwepesi mwepesi tunaandika RIP.
RIP kama ni mwepesi. Kwa hiyo ni vitu vitatu tu, watu wakuwekea sumu, wakuloge, wakishindwa kukuteka,
Sasa.
wasiojulikana. Kwa hiyo siasa imekuwa kwanza ni dangerous, yaani kuuawa ni jambo la kawaida kwa sababu it's a business. Mbunge aliyoko pale bado anadaiwa na wewe unaenda kuuza sura yako pale pale,
Au ndo unawasema mandindindi hao.
anadaiwa karibu bilioni 1, alafu wewe Mpalla unaonekana pale, unaona upepo unaenda kwa Mpalla lazima kutoe kafara pale buriani.
Lazima watu waseme buriani.
Kwa hiyo siasa ni mbaya sana kwa ulimwengu wa sasa hivi, especially Afrika. Ushanielewa? Kwa hiyo wanachadema nafikiri watakuwa wameshanielewa kwamba no reforms no election, it's too late. Medai tume huru ya uchaguzi hii hapo imebadilishwa hadi jina, lakini wao wanadai tume hii ya uchaguzi imeteuliwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kwenye katiba kile kipengele cha kwamba tume huru ipigiwe kura kama labda ilivyo Kenya, too late. Labda hayo no reforms no election kwa uchaguzi ujao sio huu.